Mkoa wa Arusha ulikuwa unachangamshwa sana na mashamba ya maua na mboga mboga ambayo yamekuwa yanatoa mchango mkubwa sana kwenye ajira, kwenye pato la serikali na masuala ya maendeleo kwa ujumla. Tunafahamu kwamba yako baadhi ya mashamba ambayo yalichukua mkopo kutoka TIB na BOT, kuna mengine yalidefault, yalishindwa kulipa. Sisi ombi letu ni kwamba serikali iangalie namna ya kuifufua hiyo sekta na hayo mashamba, hata kama kuna wawekezaji ambao wameshindwa kuwekeza, basi badala ya kwenda kulima mahindi na kwenda kuwaweka watu wengine ambao husiana na sekta ya horticulture, watafutwe wawekezaji wengine ambao watakuja kufanya shughuli zinazohusiana na horticulture, ili mwisho wa siku tuweze kurejesha zile ajira zaidi ya 4,000 ambazo zimepotea, tuweze kuongeza pato la serikali kwa watu wetu, na mwisho wa siku thamani yako ya uwaziri kwetu iendelee kuongezeka, maana sisi watu wa Arusha tuna matumaini makubwa sana. Ukitoa Tanzanite, ukitoa utalii, tunategemea zaidi horticulture. Japokuwa inafanyika kiwango kikubwa kwenye upande wa Arumeru, lakini Arumeru nzima inategemea pia jiji la Arusha kwenye wapo wake.
Kitu cha kwanza kikubwa kinachotuumiza ni urasimu. Mi naamini kwenye maeneo mengine urasimu unaweza kuwa justified, lakini kwenye kilimo ambapo shughuli ziko shambani, urasimu wa nini? Lakini na taratibu zingine ambazo si za msingi sana. Nakumbuka TAHA waliorganize forum hapa ya wadau wa horticulture kwenye mkoa wetu. Malalamiko mengi yalikuwa hayana maana. Gari inatoka hapa na mboga mboga inawahi ndege Nairobi, inasimamishwa zaidi ya mara 10 kabla haijafika Namanga. Tukapiga marufuku hiyo kitu. Sijui kama bado inajitokeza, lakini unagundua kwamba ni vitu ambavyo vingi havina msingi. Tusaidie hilo, kuondoa vitu ambavyo vinarudisha nyuma uwekezaji na kudiscourage watu kuingia kwenye sekta hizi. Lakini la pili, tuombe yale mashamba Mheshimiwa mbunge ameyataja. Kama mkoa tulikaa na TAHA tukaweka andiko, leo takriban miezi zaidi ya 4 5, lakini hakuna feedback yoyote. Tungeomba sana tusaidiwe, kwa sababu sisi yale mashamba yalikuwa yanatoa ajira zaidi ya 4,000 mpaka 5,000. Ukitizama average size ya dependence ya mtu mmoja aliyeajiriwa kutokana na sensa 2012 ni takriban watu 10 hivi. Kwa hiyo manake watu waliokuwa wanategemea maisha yao kwenye eneo hili ni wengi, na sisi ile si kwa sababu tu ya ajira zile, sisi kwetu ina element ya ulinzi, usalama na stability, kwa sababu watu hao wanapokuwa na kipato then wanachangia sana, lakini na usalama wetu na utulivu unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo tuna maslahi makubwa kwenye hili. Tungeomba Mheshimiwa Waziri ulibebe, utusaidie.
Secretariat za mikoa tutakubaliana maeneo ya kuwekeza, na kwa kuanza tutaanza na haya mashamba ambayo Mongella ameyasema na ndugu yangu Mrisho ameyasema. Na mimi nataka tu nikuombe RC, kesho ita kamati yako ya ulinzi na mkoa, ita TAHA na whoever is involved, sawa? Nendeni mkaanze kuyapanga hayo mashamba, nendeni mkasafishe, hao JKT Suma wenyewe waendelee kulinda mashamba hayo, yaanzieni kuyatengenezea program, leteni wizarani tuanze kutekeleza, wakati mambo ya kujadiliana serikalini tunaendelea kuyafanya, lakini yawe productive, hayawezi kuendelea kuwa vichaka vya uhalifu. It's very bad kwamba shamba lilikuwa linazalisha green beans, leo limegeuka kichaka just because tu Wizara ya Kilimo, Wizara ya Fedha hatujakubaliana iweje na nini. Sasa wakati tunaendelea sisi na yale mambo ya kuandikiana madokezo na mikutano, wewe na mkoa nenda kayatambue, wekeni program, na nimeona proposal yenu, anzeni kutengeneza blocks za at least 50 acres. Na nyinyi, na mimi sikutarajia RC uniletee, nimewatengea vijana eka moja moja. Unajua problem iliyoko serikalini, ukizungumzia kuwatoa watu kwenye umaskini, sisi ndio tuna create umaskini. Yaani ukimgawia mtu ardhi unaanza kumpa eka moja. We nani kakwambia kwamba kilimo is related na udogo udogo? Wekeni angalau blocks za 50 acres, kama mtaweka vijana ni 5, 10 Kwenye hilo eneo wapangeni, kama kuna private sector they want to put money, let them come, tutawapa long term leasing. Ownership itabaki kuwa ya serikali, lakini we will have an arrangement ambayo itakuwa proper. Kwa hiyo kaanze mzee, angalau pasafishwe na mje na mpango.